Kumbushe kwenye Bible, nikisoma kitabu cha Waamuzi, Biblia inasema kuna mwanamume mmoja alikuwa anaitwa Samsoni. Samsoni, Biblia inamzungumza kwamba alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na Mungu alimpatia upako usiokuwa kawaida, na ule upako ulioteshwa kama nywele. So Samsoni maisha yake yote yalitishwa na upako na nguvu na uweza wa kushindana na Wafilisti ulikuwa ndani ya nywele zake. Kwa lugha nyingine, Mungu aliweka upako ndani ya nywele za Samsoni. So kwa maana hiyo tunaweza tukafahamu kwamba nywele zinaashiria utukufu wa Mungu. So Mungu aliachilia upako ndani ya kichwa cha Samsoni. Bible inasema Samsoni alienda kuoa mwanamke ambaye alikuwa ni Mfilisti, akaoa mwanamke ambaye ni Delila. Kwenye maisha ukitaka safari yako iwe fupi, kosea kuoa. Kwenye maisha ukitaka safari yako iwe fupi, kosea kuolewa. Ukiolewa na mtu, let me tell you something, my daughter and my son. Mnasikia kwenye maandiko yanasema kuna mbingu mpya. Hebu nikwambie kitu, kuna wakati ukikosea kuoa unaanza kuishi jehanamu wakati bado hujahukumiwa, na kuna wakati ukioa mtu ambaye ni sahihi unaanza kuenjoy mbingu wakati bado haujafa. Ukikosea kuoa, maanake umeamua kukaa maisha ya kuzimu wakati bado upo duniani. Huyo mke ambaye ukikosea kuolewa, ujue kabisa umekubali kuingia kwenye moto, na huo moto ni wa kwako. Na Bible inasema Yesu akasema kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yako. Kumbe ukikosea kuoa, kikombe hicho ni cha kwako.
Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. I am getting by force.